Naitwa Dr. Damas Mukasa, mwenyekiti wa wazazi mstaafu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma, lakini pia ni kiongozi wa dini, kiongozi wa kanisa la Pentekoste Agizo Kuu. Swali lako ni zuri kwamba nchi inaendaje katika uongozi wa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan Dokta. Nchi inaenda vizuri. Kwanza, kitu cha kwanza tunachokiangalia katika nchi, cha kwanza ni amani. Amedumisha amani, amani ambayo iliachwa kutoka wakati wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa awamu zote mpaka ya sita. Amani ipo na inaenda vizuri. Jambo la pili ni jambo la uchumi. Amefanya miradi mingi sana kuliko wakati wowote, lakini nimshukuru hata upande wa Chama cha Mapinduzi, ameboresha maslahi ya watumishi, lakini nimpongeze, ametuongezea magari mapya ya mikoa yote, mapya kabisa, Land Cruisers mpya ambazo zinaweza kumudu maeneo na za kisasa. Hiyo inaleta ufanisi katika utendaji wa kazi. Kwa upande wa serikali ameboresha maslahi pia ya watumishi, aliongeza mishahara ambayo ilikuwa haijaongezwa muda mrefu, ameboresha maslahi, ametoa ajira kwenye vyombo vya dola pia, lakini pia amejenga madarasa ya kutosha. Elimu ndio kila kitu katika nchi. Swala la elimu amejenga madarasa ya kutosha. Swala la afya amejenga zahanati, vituo vya afya na hospitali za rufaa za kutosha. Sijui kuna eneo lipi ambalo naweza kuona halijaguswa. Miradi ambayo ilianzishwa na mtangulizi wake ambaye Mwenyezi Mungu alimchukua inaendelea. Ujenzi wa SGR, bwawa la Mwalimu Nyerere na vitu vingine ameongeza. Juzi nimesikia kuna ujenzi wa jiji jipya la Kwala ambalo shughuli ile inaenda kwa spidi kubwa. Nimepita mwenyewe jana kwa Dar es Salaam, nimepita pale, nimepaki pale gari, nimesimama, nimeangalia kazi inayoendelea ile ni nzuri sana. Kwa hiyo kwa upande wa nchi kwenda, nchi inakwenda kwa spidi ya jeti. Mimi nachukia sana watu wanaokwamisha maendeleo. Spidi ya Mama Samia iko wazi, ila kuna watu wachache ambao hawako vizuri katika utendaji wao, na hawa sijui wametumwa na nani kukwamisha juhudi za maendeleo ya taifa, na hiyo inaweza ikaleta shida, kwa sababu watu kwa ujumla wakiona kitu hakiko sawa wanasema ni Mama Samia, ni Mama Samia. Mimi nashukuru kwa sababu ripoti ya CAG imeweka wazi katika mjumuiko wa watu wengi wanaofanya kazi, wahuni hawakosekani, watu wenye nia mbaya hawakosekani. Lakini nimpongeze CAG, hakumung'unya maneno, ameleta ripoti, yapo majina yaliyojirudia, wapo wapya, lakini Mheshimiwa Rais hajamung'unya maneno, ametoa maagizo. Na maagizo ya Mheshimiwa Rais sio ombi, ile ni amri. Kwanza nimpongeze kwa kutengua nafasi ya mkuu wa wakala wa ndege za serikali, ameweka pembeni, lakini akaenda zaidi akazungumzia bodi ya bandari, amegusa huko pia akaipiga chini, ya TRC akaipiga chini, lakini amejitahidi zaidi kutoa maelekezo kwa makatibu wakuu na watendaji wote wa serikali waisome ile ripoti kwa makini, na yeyote anayeguswa katika hiyo atoe maelezo yanayojitosheleza, na atakayeonekana ana ubadhirifu au matumizi mabaya ya madaraka ashughulikiwe haraka iwezekanavyo, yani achukuliwe hatua za kisheria. Hiyo ni hatua kubwa sana, inatupa amani na inatupa furaha na tuongezea imani kwa rais wetu kwamba sasa anashughulikia mafisadi na wabadhirifu wanaotaka kukwamisha maendeleo yake ya kuelekea 2025. Kwa sababu kusema kweli 2025 sisi hatutaki rais mwingine. Tuko na mama Mama Samia kwa sababu maendeleo ni mchakato.
Kwa vyovyote ana mikakati na kazi ambazo amezipanga kuzifanya. Ni wasihi tu wananchi wa Tanzania, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, raia wema, wanachama wa vyama vyote vya siasa, tumuunge mkono. Kwanza ni rais wa kwanza mwanamke katika nchi yetu, lakini ameonyesha uthubutu mkubwa wa kushirikiana na mataifa. Amethubutu kutuunganisha na mataifa ambayo hata tulikuwa tuko nayo vizuri. Kwa hiyo katika hatua za maendeleo kila nyanja na kila sekta amejitahidi kuzigusa. Kwa hiyo ndio maana nasema tunamhitaji bado 2025 mpaka 30.
Tunamhitaji Rais Samia 2025 mpaka 2030. Matamanio yako ni yapi? Dodoma aguse wapi? Maana tupo Dodoma sasa hivi, Dodoma paguswe wapi? Maana mama akafanya mambo mengi, kuna barabara, kuna viwanja, uwanja wa ndege mpya unajengwa, kuna uwanja wa mpira mpya unajengwa, mama anaupiga mwingi. Kwa kifupi, apaguse wapi?
Maeneo ya maendeleo kwa ujumla mengi ameyagusa na yanaendelea na mchakato, kama mji Magufuli City, kuna Ring Road na vitu vingine vingi vinavyojengwa Dodoma kwa spidi kubwa. Eneo ninaloona mama aguse kwenye uwezeshaji wa wananchi, awezeshe wananchi wenye uwezo wa kujenga viwanda vidogo vidogo. Mji ni viwanda. Hapa kuna viwanda vikubwa vinajengwa, kuna hicho cha mbolea, kuna kiwanda cha mabati, viwanda vipo. Lakini viwanda vidogo vidogo ndio nguvu ya wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo na wakati. Mama awezeshe watu katika kilimo cha zabibu ambalo ni zao kubwa hapa, lakini awezeshe viwanda vidogo vinavyotengeneza mchuzi wa zabibu na kupandisha thamani, tupate wawekezaji ambao wanaeleweka ili wananchi wanufaike na mazao yao. Swala la mchuzi wa zabibu limekuwa ni wimbo wa muda mrefu. Kwa hiyo tukiboresha hapo watu wakazalisha na tukawa na michakato inayowezekana, kwa sababu wanunuzi wa mchuzi wa zabibu wanaonea watu kwa sababu hawana uwezo wa kuzalisha mvinyo wao wenyewe au bidhaa zinazotokana na zabibu kama juisi na vitu vingine. Lakini kama watu wanawezeshwa kujenga viwanda vyao vidogo vidogo na kuweza kubrandi waini na vinywaji na mazao mengine yanatokana na zabibu na kuzitengeneza kwa tayari kwa kuingia sokoni, watu wakiwezeshwa eneo hilo tutakuwa tumepiga hatua. Lakini kwa mazao pia kama ya alizeti, wananchi wakiwezeshwa katika kilimo, wakawezeshwa pia katika kujenga viwanda vidogo vidogo vya kukamua alizeti na kuiboresha na kufunga mashine, hata ikiwezekana SIDO iingilie hilo jambo, walete mashine za kukamua na kupurify alizeti ili tuweze kusafirisha hata nje. Kwa hiyo wananchi wa Dodoma wakiwezeshwa hapo, tunaweza tukaenda zaidi hata kwa zao la karanga ambalo linapatikana kwa wingi na ufuta, tukazalisha mafuta ya ufuta na mafuta ya karanga tukaingia sokoni.